Kwanza napenda kuwapa pole pamoja wa Tanzania wote. Kwanza tumeondokewa na kipenzi, mtu ambaye alikuwa ni mchapakazi. Mheshimiwa Magufuli, kama ulivyoniuliza, alikuwa akitoka makao makuu Dodoma. Alikuwa akija likizo lazima apite kwa marafiki zake. Alikuwa bagui kwamba huyu ni mdogo, huyu ni mkubwa, anapita kwetu hapa, anakuja hapa, anabrush viatu, anakunywa kahawa, anafanya nini, tunapiga na habari naye. Na kwa kweli Mheshimiwa Magufuli ni mtu ambaye tutamkumbuka sisi watu wa Chato. Amefanya mambo makubwa mno kwa Chato. Chato ilikuwa kijiji, mpaka sasa imekuwa wilaya na mpaka sasa mnaona ilivyo. Magufuli amefanya mambo makubwa. Yeye alikuwa ni rafiki zetu na ndio sisi tuliosababisha mpaka kuingia madarakani, mgombea ubunge tukamuingiza madarakani. Kwa kweli tutamkumbuka kwa hilo. Kwanza hospitali, ameboresha hospitali, ameboresha shule, amejenga hospitali ya kanda, amejenga VETA pale SIDO. Hivyo vitu vyote vilikuwa vipo. Kwa hiyo ameleta vitu vingi sana Chato hapa, tutamkumbuka kwa hilo. Msaada wa hali ya chini, kuna watu wengine amewajengea nyumba kwa kuchukua kwenye mfuko wa jimbo ambao ulikuwa hapa, amewajengea nyumba watu, wamejengewa nyumba, wengine wamepewa, kwa mfano kama vile wamepewa mikopo ambayo alitoa yeye, alianza kuongelea hiyo mikopo wapewe bila riba yoyote, na wengi wamepewa na wengi wamenufaika mpaka sasa. Kwa kweli wanamulilia sana.
Mara ya mwisho alionekana hapa Chato na video zikatembea mitaani kwamba alikuwa hapa anakunywa kahawa na kuzungumza na wananchi. Labda elezea kwa hiyo safari yake ya mara ya mwisho kufika hapa au kutembelea hapa kwako.
Kwa mara ya mwisho alifika hapa kipindi cha corona, alifika hapa akatupa pole sana na ugonjwa, akasema mjihadhari na ugonjwa huu wa corona, mnawe maji yatiririka kama inavyosemekana, na akatuambia tuendelee kufanya kazi, tuingize, tuweze kupandisha uchumi wetu, tuendelee kufanya kazi, tusiogope, ile mradi tufate sheria zinavyoendelea, wanavyoendelea kutueleza bwana wataalamu wa ugonjwa huu wa corona. Kwa hiyo ndio aliyotusi na tukaendelea na sisi kumtakia safari njema. Nafikiri kipindi hicho ndio alikuwa anatuaga, kwa sababu ndio alikuja kwa mara ya mwisho na kuondoka, na mpaka sasa tunakuja kuletewa mauti kwamba huyu mtu amefanyaje, amefariki.
Labda sasa wito wako kwa Watanzania na viongozi ambao sasa ndio wanatuongoza baadaye kuondoka ni nini?
Wito wangu ni kwamba mimi nilikuwa naomba tu wafate nyayo alizoziacha na waendelee kama rais wa sasa hivi waendelee kumsaidia, kwa sababu yeye alikuwa kwenye kabineti yake. Kwa hiyo mimi nina imani kwamba huyu mama atafanya kazi vizuri akishirikiana na waziri mkuu. Mimi nilikuwa naomba wafate yale aliyoyaacha, wamfuate yaliyoyaacha, misingi aliyoyaacha, wasitengue ile misingi. Wakishaitengua ile misingi tayari tutakuwa tumenani. Lakini na imani kwa rais ambayo yupo sasa atafanya kazi vizuri, na alikuwa anafanya kazi vizuri, na akiwepo na waziri mkuu watasaidiana, nchi itaenda vizuri bila matatizo. Mnaweza mkashangaa mkaona nchi inaenda vizuri, kuona kwamba mambo aliyofanya ni makubwa, kwa sababu ameacha misingi ya watu ambao alikuwa ameshawatengeneza. Kwa hiyo ninawasa hivi watu watulie, tuomboleze, tumalize, tuchape kazi. Huyu mama tumsaidie, asaidiwe na watu wafanye kazi kama misingi alivyoiacha, akisaidiana na waziri mkuu.